Tunataka DCI mtuchunguzie huyu mama, kwa sababu hata wenye wako Kware kule kwa majimbo kule Kware waliuawa na waliuawa na wale Masomali. Nataka tuambie huyu mama ID yake ichunguzwe, tujue chifu yake ni nani, nyumba kumi ni nani. Tunataka tujue ID yake inasoma wapi. Na sasa hii tunataka tuanze vetting, mtu arudi penye alizaliwa. Tunataka tujue hawa Wasomali hata wenye wako Eastleigh hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza, mpaka waandikiwe nywele ngumu ndio wafundishe, ndio wawe wa Kenya, na ndio wanapewa kipaumbele kupewa affordable housing. Na sisi nywele ngumu tuko, sisi wa Kenya tuko, tunawaonea 18. Kwa majina naitwa Evelyn Minayo, nikiwa hapa kwetu bunge la Jeevanjee, na ningependa kusema hivi watu wote wa Garissa mnakumbuka mkasa wenye ulitokea Garissa University. Walikuwa walimu wetu kutoka huku Western, na tulipoteza watoto wetu wengi sana, na nyinyi wenyewe hamkwangi walimu, hamfundishi kwa hizo shule. Na wakati huyu mama anasimama anaambia watu nywele ngumu itoke Garissa ama itoke Coastal Province, tunamshangaa. Hatujui kama ako nyuma ya mtu fulani. Tunataka DCI mtuchunguzie huyu mama, kwa sababu hata wenye wako Kware kule kwa majimbo kule Kware waliuawa na waliuawa na wale Masomali. Nataka tuambie huyu mama ID yake ichunguzwe, tujue chifu yake ni nani, nyumba kumi ni nani. Tunataka tujue ID yake inasoma wapi. Na sasa hii tunataka tuanze vetting, mtu arudi penye alizaliwa. Tunataka tujue hawa Wasomali hata wenye wako Eastleigh hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza, mpaka waandikiwe nywele ngumu ndio wafundishe, ndio wawe wa Kenya, na ndio wanapewa kipaumbele kupewa affordable housing. Na sisi nywele ngumu tuko, sisi wa Kenya tuko, tunawaonea 18. Wacha niwaambie wewe Mr. Duale, wewe unasema ni wa health, umetuletea hata watu hospitali wamejaa, kwa maofisi wamejaa. Tunashangaa watoto wetu hawaendi shule na wao ndio wanawafundisha. Duale, kuna kitu unapika nyuma ya tenti, kuna kitu unapika. Huyu mama achukuliwe haraka sana iwezekanavyo, na atoe grupu yao wote wenye walipanga hii mpango, ndio yeye awekwe kipaumbele kuambia Wakenya maneno ya ujinga kama hii. Tunajua hata tukienda kwa data ya walimu, mmekuwa mkipigania hati Garissa hampati walimu, na walimu wenye wako Garissa wengi ni nywele ngumu. Tafadhali, tafadhali Wasomali muue walimu kwa mashule zenyu, na tunataka tujue huko Garissa unatoka area gani, kijiji ni gani, tunataka tujue. Asanteni.
Okay.